Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewaua watu wanne wanaodhaniwa kuwa ni majambazi wakati wa majibizano makali ya risasi dhidi ya askari wa jeshi hilo. Akizungumza na waandishi wa habari leo, kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Lazaro Benedict Mambosasa, amesema majambazi hao walikuwa sita, hivyo wawili bado wanaendelea kuwatafuta.
Mnamo tarehe 30/8/2017 majira ya saa 2 za usiku huko maeneo ya Kigogo Darajani, wilaya ya kipolisi Magomeni, na mkoa wa kipolisi Kinondoni, askari wa kikosi kazi maalum wakiwa katika ufuatiliaji wa tukio la ujambazi ambalo lilikuwa limepangwa kufanyika eneo hilo la Kigogo Darajani. Polisi walipata taarifa hizo toka kwa msiri wa jeshi la polisi, ambapo baada ya taarifa hizo mtego uliwekwa katika eneo hilo, ambapo majambazi yalifika eneo hilo yakiwa na pikipiki tatu na jumla yao wakiwa sita. Kila pikipiki ilikuwa imechukua majambazi wawili. Basi baada ya kuona askari wakiwa wamejipanga vizuri, mmoja kati ya majambazi wale akiwa anaendelea kutumia pikipiki, walitoa silaha ndogo aina ya pisto na kuanza kurusha risasi kuwaelekezea askari waliokuwa kwenye mtego huo. Askari wa polisi walipoona hali hiyo, walijipanga vizuri na kujibu mashambulizi, ambapo walifanikiwa kuwashambulia majambazi wale kwa risasi maeneo mbalimbali ya miili yao, na katika hilo pikipiki mbili zimekamatwa na majambazi wanne waliokuwa wamejeruhiwa pia walifanikiwa kukamatwa, na baadaye baada ya kufanya upekuzi eneo la tukio tulifanikiwa kuipata silaha yetu ni hii hapa, Chinese pistol ambayo ilikuwa na risasi 7 ndani ya magazine, lakini risasi moja baada ya kuipekua hii silaha ilikuwa bado chema, sababu walikuwa wanaendelea kushuti kuwaelekezea askari. Maganda ya risasi pia yaliokotwa ambayo yalikuwa yamefyatuliwa kutoka kwenye SMG ambayo baadaye imegundulika ilitoroshwa na wale majambazi wawili ambao waliondoka na pikipiki ya tatu. Majina ya pikipiki nimeyahifadhi kwa sababu bado nafuatilia, kikosi kazi kiko kazini kuifuatilia SMG. Mnaweza mkaona maganda hayo ambayo sasa yalikuwa yanafyatuliwa na majambazi, lakini baadhi yalijibiwa na jeshi la polisi wakati wa kukabiliana na vitendo hivi. Majeruhi walichukuliwa kupelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili na kwa bahati mbaya wamefariki. Nia yetu sisi ilikuwa ni kuendelea kuwahoji ili wasokotoe mtandao mzima unaojihusisha na vitendo vya kihalifu hapa mjini.
Wakati huo huo, Kamanda Mambosasa amesema kwa yeyote atakayethubutu kuvuruga amani ya jiji la Dar es Salaam kamwe hatobaki salama.
Tumeamua kwamba Dar es Salaam tunataka iwe salama, na yeyote anayefikiria kwamba haya ni maneno matupu, matokeo yake ndo haya. Kwa hiyo ni waase tu raia wote ambao wanaishi Dar es Salaam wakubali kutii sheria bila shuruti. Yeyote atakayekaidi ajue kwamba hatakuwa salama. Hawa wamepoteza maisha, lakini tunaendelea kuwafuatilia hao waliokimbia na SMG ambayo imeshatenda makosa mengi, imeshatenda matukio mengi hapa mjini, lakini niwahakikishie ndani ya muda mfupi, kwa sababu tayari mtandao tunao, tutawatia mbaroni na wao kuwafikisha pia mbele ya sheria.
Aidha, Kamanda Mambosasa ametoa rai kwa wale wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kwa ajili ya kufanyia uhalifu kuzirudisha mara moja, kwani hata wakikaa nazo kamwe hazitawasaidia.
Waase tu ambao wanaendelea kujihusisha na uhalifu wasalimishe silaha zao, kwa sababu hazitawasaidia. Hizo silaha tutahakikisha kwamba wao wanapigana upande wa uovu, sisi tunapigana upande wa kutetea, kulinda maisha ya watu na mali zao. Kwa hiyo hawa watashinda kamwe. Ni vizuri wakasalimisha silaha hizo, wakabadili staili ya maisha, wajitafutie njia nyingine za kujipatia kipato na sio kujihusisha na matukio ya kihalifu, kwa sababu wakifanya hivyo, ninawahakikishia hawa watakuwa salama.